Ni Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi katika JAHARA, ambapo leo hii kubwa ni kuhusiana na mambo ya michezo. Leo hii nipo na mchambuzi wa michezo hapa nchini, bila shaka Asmani Mbegu. Lengo kubwa tunaenda kuangalia tathmini ya michuano ya kimataifa kwa klabu za Simba na Yanga, ambapo hawa ndio wamekuwa wakipeperusha vema hasa katika michuano ya kimataifa, lakini bila kusahau sajili za hizi timu. Kuna dirisha kubwa na dirisha dogo ambayo imekuwa mahususi katika kuhakikisha basi timu hizo zinaenda kuboresha vikosi vyao, lakini bila kusahau tutakuja kuangazia hata ligi kuu Tanzania bara, hasa ikiwa imesalia michezo mitatu kuhakikisha basi tunaenda kumpata bingwa kwa msimu wa mwaka 2023-24. Basi hayo yote mtayapata hapa kupitia mchambuzi wa michezo Asmani Mbegu, ambapo mgeni wangu ameshafika studio. Moja kwa moja tunaenda kuanza kipindi chetu katika JAHARA hili. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana ndugu yangu.
Leo hii kubwa tunataka kuangazia kuhusiana na tathmini ya michuano ya kimataifa kwa wawakilishi, nazungumzia Simba na Yanga, ambapo mpaka hivi sasa Simba ameweza kuondolewa katika hatua ya robo finali katika klabu bingwa, lakini Yanga yeye akiendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya shirikisho, na tunaweza kusema hatua moja mbele ameshapiga kuhakikisha anaingia finali, lakini dakika 90 kwake zimekuwa za hapa nyumbani ni bora, lakini kwa dakika 90 ugenini itakayoenda kuamua hatima yake kwenda finali. Karibu tuanze kuiangazia klabu ya Simba ambao walikuwa wakishiriki katika michuano ya klabu bingwa.
Kwanza kabisa niseme Simba wameponzwa na ukubwa ambao wao wenyewe walikuwa wanaufikiria kwamba wanao. Hilo liko wazi kabisa. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia washabiki wa Simba hawaamini kile kilichotokea, kwa sababu waliaminishwa na viongozi kwamba usajili wao ni bora na ni klabu bora. Kwa sababu ndani ya misimu minne iliyopita Simba walifanya kitu ambacho nafikiri ukanda huu wa CECAFA wote waliona kwamba Simba ni bora zaidi. Lakini wakaja wakafika mahala wakajikuta kwamba ule ubora wanaouona wao ukawa umepitiliza. Wakajisahau kufanya sajili za maana zaidi kuliko zile sajili ambazo walikuwa wako nazo. Sasa hata ukiangalia sajili ambazo Simba wamezifanya kwa hivi karibuni hazikuwapa tija yoyote, kwa sababu ukitazama timu ya Simba mwisho wa siku imekwenda kucheza kinyonge. Imekwenda kucheza kinyonge kwa maana ipi? Wao waliona kwamba ukubwa wa timu yao unaweza ukawapa matokeo yale wanayoyataka. Lakini mwisho wa siku ukae ukijua unapojiandaa wewe na unayekwenda kupambana naye pia vile vile naye anajiandaa. Na unapotaka kupambana na mtu ni lazima uweke mafikirio kwamba unayekwenda kupambana naye ni mtu wa hali gani. Kwa hiyo yote kwa yote Simba wamevuna kile ambacho walichofikiria, si kingine.
Simba ameweza kuvuna kile ambacho si kingine, na tunaona katika hatua ya makundi Simba aliweza kushika nafasi ya pili. Licha ya wengi kutokana alivyoanza ni tofauti na alivyokuja kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Sasa nahitaji kutoka kwako kama wewe ni mchambuzi, umezungumza kwamba sajili zimeweza kuwa ni kikwazo kwa upande wa Simba kutofanya vizuri. Unadhani sasa mara baada ya kuhakikisha wanafika nusu finali ambayo imekuwa ndio lengo lao la miaka yote kwamba angalau wafike nusu finali, robo imeshakuwa kwa Simba sio kitu kigeni kwao, kuhusiana na robo ni kitu cha kawaida. Mwaka huu ni mara ya 4 mfululizo klabu ya Simba anaenda katika michuano ya kimataifa wanafika hatua ya robo finali. Nini kifanyike kwa upande wa klabu ya Simba kuhakikisha wanafikia malengo ambayo wanatarajia hasa kuyafikia katika michuano ya kimataifa?
Kwanza kabisa Simba wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwa mtathmini wa michezo pale kwao. Yaani awe mtu ambaye ni mbora zaidi kuliko lile benchi la ufundi lililokuwa pale. Unajua ni nini wenzetu wanakifanya? Taaluma ya mpira iko katika ngazi tofauti tofauti. Unaweza kuwa na mwalimu mzuri, mwalimu msaidizi mzuri, benchi la ufundi zuri. Lakini wakati mpira unachezwa, nani anatathmini ule mpira pale ulipo? Nani anatathmini uwezo wa wachezaji pale uwanjani kwa muda ule ambao mpira unafanyaje, unachezwa? Alafu kingine, hebu tujiulize kwenye hizi klabu zetu, kuna lolote tunajifunza kutoka kwa wenzetu ambao kila mwaka wao wanakuwa wanaweka competition kubwa. Ukizungumzia leo neno klabu bingwa, lazima utasema unawajua Wydad, Unajua Esperance, unajua si Al Ahly. Kwa sababu gani? Wale watu wamewekeza katika mpira, wanajulikana. Sasa kama umewekeza, ni nini wewe ukifanye? Unatakiwa kwanza, unajua kuiga si kubaya. Sasa unatakiwa ujifunze kwa mtu ambaye kila mwaka anafikia hatua hii, kila mwaka anafikia hatua hii. Sasa unapokwenda sokoni kutafuta mchezaji, lengo lako ni nini? Lengo ni kutafuta mchezaji aliye bora kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi tunachokikosea kikubwa timu zetu hizi ni kitu kimoja tu. Timu tunayocheza nayo unaifunga, unaitoa, bado timu ile ile wewe unakwenda kung'ang'ania, unachukua mchezaji unamleta kwa kumuona kwenye mechi moja. Hii mimi nafikiri ndio imekuwa changamoto yetu kubwa, tena changamoto kubwa ambayo matibabu yake yanahitaji watu wakae, wasemezane, wasikilizane kwa kina. Sifikiri kama timu kama ya Simba wao wanashindwa kwenda kutafuta mchezaji ambaye anakuwa ni ghali na bora zaidi, ila tu mi nafikiri kwamba hatuna scout nzuri. Hizi scout zinatakiwa zifanywe na nani? Ndio hicho kitu nimekuambia, lazima tutafute mtu ambaye atakuwa mkufunzi. Sasa mkufunzi huyu wa vipi? Mkufunzi lazima awe na knowledge kubwa kuliko hata mwalimu, ili mwalimu anapokuwa anakosea aweze kurekebishwa, bwana, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa hivi washabiki wote wa Simba hawawezi kuitupia lawama club. Kwa mimi nasema kwanza cha kwanza wasimtupie lawama mwalimu, kwa sababu wamedeserve kile ambacho wamekipata. Kutokana na nini? Simba wamesajili wakiwa na mwalimu mwingine. Simba wameanza hatua klabu bingwa wakiwa na mwalimu mwingine. Wamefika hatua ya makundi wamekwenda kuchukua mwalimu mwingine. Hakuna mwalimu anaweza kutengeneza timu ndani ya wiki mbili tatu. Mwalimu lazima umpe muda wa kutosha. Ile pre-season anasema tunaona pre-season si kufanya nini? Hata uende pre-season ndani ya mwezi mmoja, mwalimu hawezi kutengeneza timu ikawa timu bora, bali itakuwa timu yenye uwezo wa kushindana kwa muda, lakini si timu bora. Tazama kinachokwenda kufanyika kwa Simba. Wamekwenda kumchukua mwalimu kutoka Vipers. Mwalimu amefika hapa, amewapa matokeo Simba, lakini matokeo yale ukiyaangalia, tazama timu ambazo Simba alikuwa anacheza nazo. Tuingie kwenye mfumo ule wa makundi walioingia. Simba amekwenda kucheza na Raja. Amecheza na Raja hapa. Ukiangalia mpira aliocheza Simba ni mpira ambao Raja alideserve kupata matokeo aliyopata, akaondoka. Simba amekwenda kucheza mechi ya pili. Ile mechi ya pili ukiangalia Simba kule alikokwenda amekwenda kuvuna kile alichojiandaa nacho. Simba amekwenda kucheza na Vipers. Sasa hata ukiangalia Simba alichokwenda kutegemea amevuka kwa kutumia mgongo wa Vipers. Sasa tuangalie wale Vipers walikuwa na malengo yapi katika hii klabu bingwa. Vipers amefungwa almost mechi nyingi sana, amefungwa kwenye ile hatua ya makundi. Na wanasema kwenye hatua ya makundi shindia nyumbani kwako imradi uvuke. Ili uweze kufanikiwa lazima ushindie nyumbani kwako. Sasa Vipers alichokifanya ni kutengeneza mfumo fulani ambao mimi kwa ushindani kwangu mimi bado ni mdogo kushindana na hizi giant. Kwa mimi nachezesha timu kushindana nazo, nitakaposhindwa mwakani nitacheza tena. Simba amepata kupitia pale kwamba mimi napata kupitia hapa. Sasa unajitaje timu kubwa alafu unashindwa kudeserve kucheza na wakubwa wenzako? Hii inakuja kwa sababu Simba wenyewe walishajenga kiburi kwamba sisi ni timu kubwa. Kwamba kama ni timu kubwa tunaweza kucheza vile tunavyoona sisi tunaweza tukafika hapa tunapopataka. Lakini matokeo siku zote huwa hayawi katika upande mmoja. Matokeo mara nyingi yanakuwa pande zote mbili. Aliyejiandaa ndio anavuna kile kilicho bora. Nilikuwa nakwenda kwenye mazoezi ya Simba. Nikiangalia mazoezi ya Simba, mwalimu anachofundisha, ukiangalia na nani wachezaji wa Simba waliopo nao. Sasa ukiangalia jinsi wachezaji wa Simba wanavyocheza, alafu unakuja kwenye klabu bingwa unaangalia na timu ambazo hii inakuja kucheza na Simba, matokeo wewe mwenyewe unakuwa nayo kichwani, ila unangoja tu ukamilishwaji wa ratiba ya mchezo. Nilikwenda niangalia mechi za Simba za ligi kuu, nikaangalia wakasema, oh bwana, unajua timu yetu wachezaji sio wanakosa posho sio na nini. Mimi sifikiri kama kwa wachezaji wanakosa posho. Kwa sababu mchezaji anapokosa posho anaweza akakuonyesha kitu ambacho ni tofauti na wewe kile unachomnyima. Tuliangalia Yanga ya miaka 4 iliyosota hapa, Yanga mwenye hela. Wachezaji walikuwa wanakosa kile kitu ambacho kinatakiwa wapate, lakini walikuwa wanajitoa kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki, ila uwezo wetu sisi umeishia hapa. Unaona kabisa mtu anakuonyesha kwamba mimi uwezo wangu umeishia hapa kwa sababu nakosa hiki.
Lakini sisi ukiangalia timu yetu hata inapocheza kwenye ligi kuu ilikuwa haina ule uwezo wa kusema kwamba tunaweza kwenda kupambana. Ndio timu zetu zinavyocheza. Leo hii ukiangalia Simba analalamika kwamba tumetolewa kwenye klabu bingwa, tumetolewa sio Azam Federation, sio ligi kuu hatuna tunachotafuta. Washabiki wa Simba wengine wanakuambia sisi hatuna cha kupoteza kwa sababu tumefika hapa. Lakini wakati mnakwenda kusajili na kwenye mkutano mkuu, wengi waliliongelea hili kwamba sisi malengo yetu tunafika kufika nusu finali. Kwa hiyo usiseme hapa tulipofika panatosha, hapana. Ukubwa mliokuwa mnauongelea ndio huu sasa mmeuona kwamba kuna mkubwa amefanya competition zaidi yako.
Mtazamaji, kama unaungana nasi basi hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, JAHARA, tukiangazia kuhusiana na tathmini ya michuano ya kimataifa kwa klabu ya Simba na Yanga pamoja na sajili zao kubwa, akiwepo hapa mchambuzi wa michezo Athmani Mbegu akiangazia hasa kwa klabu hizi mbili, kwa upande wa Simba lakini kwa upande wa Yanga ambao mpaka hivi sasa bado angali katika michuano ya kimataifa, huku Simba yeye akiwa ameishia njiani hatua ya robo fainali. Umeweza kuzungumza vizuri sana hasa kuhusiana na michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba, lakini tukirejea nyumbani kwa upande wa ligi tunaona msimu uliopita pia Dar es Salaam Young Africa iliweza kuchukua msimu uliopita, nazungumza Simba iliweza kuchukua kikombe kimoja tu ambaye ilikuwa ni kikombe cha Mapinduzi kule Zanzibar, na malengo yao bila shaka msimu ilikuwa ni kuweza kuchukua ligi pamoja na vikombe vingine, lakini msimu huu kwenye ligi nazungumza mpaka hivi sasa Yanga na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini Confederation Cup au FA ameondolewa huko, Mapinduzi hakuchukua, Ngao ya Hisani hajachukua. Nini ushauri wako kwa benchi zima la ufundi pamoja na safu ya uongozi ya klabu ya Simba hasa kuelekea katika msimu mwingine, angali msimu huu kwao haujawa mzuri kuhakikisha wanachukua hata kikombe kimoja, lakini vikombe vyote wamevikosa?
Mimi naomba tu niwashauri watu wa Simba kwenye kufanya swala la usajili, hebu turudi kwa watu, tuwape watu wenye taaluma zao wafanye kazi. Unajua kila mtu anaweza kuzungumzia mpira, lakini si kila mzungumzaji wa mpira manake anaujua mpira. Mpira una falsafa zake. Hebu turudi tuwaache watu wenye shughuli zao za mpira, tuwape kazi zao wafanye. Mimi nafikiri ukiangalia usajili wa Simba jinsi walivyoufanya, huwezi kusema kabisa kwamba hii timu imeenda kusajiliwa kitaaluma. Tuwape watu wenye uwezo wa kutathmini mpira, kuangalia wachezaji, uwezo wa wachezaji, wapeni watu nafasi wafanye kazi. Mimi bado nalia na kilio kimoja tu cha kusaulika wachezaji wa zamani. Unajua wachezaji wa zamani wana mchango mkubwa sana. Sasa hebu angalia hata Uingereza. Timu zote kubwa sasa hivi ukiziangalia wachezaji wa zamani wamo, na wanachokwenda kufanya ni nini? Kwenda kushauri vilabu vyao vifanye nini ili viweze kufanikiwa. Kwa sababu mpira hauchezwi na mtu kwa sababu tu kamaliza chuo kikuu kwamba huyu bana ana masters issue ana nini. Hapana. Mpira unachezwa na mtu wa mpira. Anayefahamu mpira mpe nafasi yake afanye kazi ya mpira. Tusirundikane tu kwenye vilabu hivi kwa kuona kwamba kwa sababu hivi vilabu vina uwezo wa kukupa mshahara na ukafanya hiki na hiki na hiki na unaongea sana, unaonekana kama unajua mpira. Hapana. Hebu turudi tuwape watu wa mpira nafasi zao. Hebu tuwaachie watu wa mpira nafasi zao. Mimi sifikiri leo hii ukichukua mtu wa mpira, siwezi kutaja jina, lakini kuna watu ambao kweli mpira wanaojua na tunaona kabisa watu wa mpira wanaojua. Tuwape nafasi zao. Eh bwana, sisi sasa tunafanya usajili. Sasa katika usajili wetu tuko tunahitaji namba 8. Nani kama namba 8 mzuri labda Zambia? Nani kama namba 8 mzuri labda sehemu fulani? Namba yani hivi sasa tukimchukua mtu wa mpira ambaye amecheza mpira na anaufahamu mpira, ukimpa nafasi, bwana hebu tutengenezee namba. Hata hapa Tanzania wachezaji wapo. Hata hapa Tanzania wachezaji wapo. Sisi tunakimbilia nje kwa utashi wa kuona kwamba nje kuna wachezaji bora zaidi. Hatukatai. Wapo wachezaji mmoja mmoja ni bora katika vilabu vya nje ya Tanzania, lakini hata ndani humu ukiangalia wachezaji wazuri wapo. Sio kwamba hata ndani ya Tanzania wachezaji wazuri hawapo, ila tumekosa scout nzuri ya kuona wachezaji wazuri wako sehemu gani, kwa sababu sisi watches yetu tunaangalia sisi tulikopo ndani ya klabu ya Simba, hatuangalii out of the way, kwamba tukiangalia nje sasa tukiwatch out kwamba kuna fulani na fulani na fulani na fulani, wakija hapa tukikaa nao, wakikaa tukiongeza taaluma zetu na sisi wale watatuongeza kitu fulani. Sifikiri kama kwenye hivi vilabu vyetu watu wanalifikiria hili, ila watu wanafikiria tuliokopo ndani tunajitosheleza kwenye kusajili wachezaji, tunajitosheleza kwenye kuendesha timu, lakini klabu haiwezi kuendeshwa na watu wale ambao sio wa mpira. Mambo ya mpira tuwaachie watu wa mpira waendeshe masuala ya mpira.
Wewe kama umesoma mambo ya management, kuwa tu katika uongozi. Lakini swala linapofikia swala la usajili, unajua kusajili ni kubahatisha. Sio kama unasajili lazima upate kile unachokitarajia. Hapana. Kusajili ni kubahatisha. Kupata kile unachokitarajia ni matokeo ambayo yanakuja sasa baada ya wewe kusajili. Simba walisajili dirisha dogo. Matokeo ya usajili wa dirisha dogo nafikiri wao wenyewe wameyaona. Hakuna haja ya kumlaumu mtu. Sasa tujiulize, usajili wa Simba dirisha dogo, yupo mashindano ya kimataifa, wachezaji wanakuja wanakaa nje manake hawana msaada. Hivi hii inatokana na nini? Watu hawana knowledge ya hivi vitu, kwa sababu haiwezekani ukamchukua professional player kutoka nje akafika hapa anakaa nje, alafu mchezaji wa ndani ya nchi anakuwa yeye ndio mchezaji ambaye kwenye first 11. Unapomchukua mchezaji wa nje manake tayari ni chaguo la kwanza. Lazima tukubaliane kwamba kwa uwezo wa yule mchezaji nikimleta hapa yeye ndo anakuwa kwenye first 11. Lakini mchezaji unamtoa nje, unamlipia kila kitu, anafika hapa, unampa nyumba, unampa gari, unampa kila kitu, na bado anakuwa ni second selection au third selection. Sasa hii kitu mimi nafikiri kwenye vilabu vyetu ifikie mahala tuone kabisa kwamba havina tija. Kwa sababu maana ya kuchukua mchezaji nje, unataka aje akuofe kitu ambacho kitakubadilisha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana waka watch out kwamba yule sasa anaweza akaja hapa, kutokana huyu ndiye naye hana uwezo zaidi kumzidi yule pale. Unamleta hapa, unampa nyumba, unampa mshahara mzuri, utampa usafiri, kila kitu utampa. Sasa akuofe kile kitu. Lakini unachukua mchezaji wa kimataifa anafika hapa, unamweka nje, mchezaji wa ndani ndo anakuwa bora zaidi kuliko yule ambaye umemleta kutoka nje. Nafikiri hili swala limetokana na skauti ambayo haiko sawa katika mpira.
Mambo ya mpira tuachie wana michezo wenyewe, lakini wachezaji wa zamani ni wana umuhimu mkubwa sana katika kuhakikisha michezo napiga hatua hapa nchini. Hivyo vilabu vya Simba, Yanga pamoja na vilabu vingine basi viwatumie wachezaji wa zamani katika kuhakikisha basi yale ambao wanahitaji katika upande wa mabenchi yao katika mambo ya usajili basi yanafanyika vilivyo. Lakini skauti pia watumie hasa klabu za Simba, Yanga na nyinginezo katika msimu ujao, huenda Azam pamoja na Singida Big Stars nao wakishiriki katika michuano ya kimataifa. Basi hivi vilabu vinne basi vijaribu kutumia scout katika kuhakikisha wanafanya sajili bora zenye tija ambazo zitakuja kuleta matokeo chanya katika timu zao, na si kusajili ili mradi mchezaji akifika hapa nchini basi anawekwa benchi na mchezaji mzawa, ili mradi kwamba basi yule mzawa ana kiwango bora kuliko yule aliyenunuliwa kutoka huko nje. Hivyo basi klabu hizi ziweze hasa kutumia skauti pamoja na wachezaji wa zamani hasa katika kuchagiza kuleta maendeleo. Na ikiwa hii ni Mlimani Leo Asubuhi JAHARA, tukiangazia tathmini ya michuano ya kimataifa kwa klabu za Simba na Yanga pamoja na sajili zao. Lakini sasa tugeukie kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambako hivi sasa anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa katika hatua ya nusu fainali. Kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga imeweza kuingia nusu fainali, ambapo dakika 90 za awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama maarufu Lupaso waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wao wakipatia klabu ya Yanga magoli mawili na hatimaye kuwa na nafasi nzuri hasa katika dakika 90 za hapa awali, lakini wakisubiri dakika 90 kule South Africa. Je, zitaenda kuamua nafasi ya Yanga kwa mara ya kwanza tena kuweka rekodi ya kutinga hatua ya fainali ya shirikisho barani Afrika ama kurudi nyumbani? Ina maana kwamba Marumo Gallants ataenda kupindua matokeo kule nyumbani kwake. Bila shaka pia ataweza kuangazia nini ubora wa Yanga umefanya Yanga hii ambayo hajawahi kufika hatua ya robo, hajawahi kufika hatua ya nusu, na hatimaye mwaka huu imeweza kufika hatua ya nusu finali. Ubora wa Yanga uliomfanya Yanga mpaka leo hii kuendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya shirikisho, unadhani mafanikio yako wapi hasa ikiwa misimu kadhaa Yanga ilikuwa ni timu ni ya kawaida sana kuliko kama timu zilivyokuwa Singida, Azam na KMCFC?
Kwanza kabisa mimi niwape congratulations watu wa Yanga. Congratulations ya watu wa Yanga, naanza na washabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga pamoja na wachezaji wa Yanga. Hawa watu wameweza kutambua makosa yao. Unajua ukitambua kosa lako na ukarudi nyuma, Unaweza ukafanya vizuri kuliko yule ambaye anaona kwamba mimi sina kosa, nakokwenda kuko sawa. Yanga kwa miaka 4 walikuwa ni watu wa kuburuzana tu, hawakuwa na malengo yoyote, walikuwa wanakwenda tu ili timu inacheza. Lakini wakakaa chini wakajitathmini pale walipokosea. Nakumbuka kwenye mkutano wa mkuu wa Yanga Diamond Jubilee, nakumbuka viongozi wa Yanga walitamka neno moja kwamba tukienda tukawa wamoja tunaweza tukafanikiwa. Kuanzia pale Yanga walishikamana kuanzia shabiki wa chini mpaka uongozi wa juu. Yanga walifanya usajili ambao ukiuangalia ni usajili ambao tunasema kwamba hakuna mtu alikuwa na uhakika nao ule usajili. Tulikuwa na uhakika na wachezaji kuona yule mzuri yule mzuri, lakini usajili walikuwa wanafanya Yanga hakuna mtu alikuwa na uhakika nao. Yanga wakaenda kutafuta mwalimu wa kuja kufundisha timu. Nilisema mara ya kwanza mambo ya mpira tuachie watu wa mpira. Aliyekwenda kumtafuta mwalimu Nabi aliona kabisa Nabi ana kitu cha kufanya, akamleta ndani ya klabu ya Yanga. Nabi amefika ndani ya klabu ya Yanga, Yanga haikupata matokeo mazuri kwa mechi moja mbili. Wale wale washabiki wakaanza kusema kwamba sasa huyu mwalimu bwana bora aondoke. Lakini kwa sababu uongozi umekuwa thabiti na una uhakika na wanachokifanya, wakasema mwalimu haondoki. Mwalimu Nabi atabaki kuwa Yanga. Mwalimu Nabi akatengeneza timu. Baada ya kutengeneza timu, akatengeneza mshikamano. Baada ya kutengeneza mshikamano kuanzia kwa shabiki, kiongozi na benchi lake lile la ufundi. Yanga kuanzia pale ikawa Yanga moja. Kuanzia pale Yanga ikawa Yanga moja. Baada ya kuwa Yanga moja, wachezaji nao wakaona kwa kuwa Yanga imekuwa moja kutoka kule chini ilipo mpaka hapa ilipofikia, sisi kuna kitu cha kufanya. Kitu gani cha kufanya? Shabiki anahitaji matokeo. Matokeo hawezi kuyapata yeye, sisi ndio tunatakiwa tutoe matokeo kwa shabiki. Sasa tunafanyaje? Kazi yetu sisi ni moja tu, ni kujituma, kumuonyesha shabiki na uongozi kwamba tunaweza. Watu wanajituma, unaona kinachofanyika kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Unaona kabisa kwamba sasa hapa kuna kitu watu wanakitafuta. Kuna mwaka jana nakumbuka tuliongea hapa kwenye kipindi cha JAHARA, nakumbuka niliwahi kusema kwamba kwa Yanga hii ipo siku kila mtu ataipenda kwa jinsi wanavyofanya kazi zao. Nafikiri sasa hivi ni wakati wa kusema ukweli kwamba Yanga wamedeserve kupata kile wanachokihitaji kwa sababu wameteseka, wamejifunza na wamekubali kufika wanapopataka, kwa sababu wao wamekubali kuona kwamba tulifanya kosa, sasa tujirekebishe. Wamejirekebisha, wamepata. Sasa kwenye hili nataka nikwambie tu kwamba kwenye hili narudia tena, tuwaache watu wa mpira wafanye kazi za mpira. Tuwaache watu wa mpira wafanye kazi za mpira. Yanga wameweka watu wa mpira na kila mtu yuko pale kwa ajili ya kuangalia maslahi ya Yanga. Kila mchezaji yuko pale kwa ajili ya kuangalia maslahi ya klabu kwanza. Sasa unaweza ukakosa kitu ambacho unakihitaji wakati umeshakijengea nia na mazingira mazuri? Haiwezekani. Lazima utapata kile unachokihitaji. Nakumbuka umeniuliza swali kwamba Yanga amecheza dakika 90 nyumbani, anakwenda kucheza dakika 90 zingine nje. Kwenye hili mimi nakuondoa shaka. Mimi Yanga nimewapa 90% ya kuweza kwenda fainali kwa sababu Marumo Gallants mimi nimewaangalia, ni timu ambayo ni timu nzuri, tusiweze kuibeza, ni timu nzuri. Hata Yanga kupata ushindi wa goli 2 sio kwa kitu cha kusema kwamba wamekwenda wamecheza mpira labda wa kubahatisha, hapana. Yanga wamepata matokeo mazuri kwa sababu hata wachezaji wenyewe ukiona walijitoa kwa kuona kwamba sasa hapa panahitajika kujitoa ili tupate matokeo. Mimi nimewapa 90% Yanga kwa sababu wamedeserve kufika pale walipofika, wamedeserve kupata kile walichokipata, na sasa Yanga anachokwenda kutakiwa kwenda kukifanya ni kwenda tu kukuhalalisha kwamba kile tulichokipata nyumbani hatukukosea.
Bila shaka kile ambacho amekipata Yanga ni kutokana na maandalizi mazuri ambayo wameweza kuyafanya hasa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants ya kule South Africa. Kwa hiyo Asmani Mbegu yeye ana imani kwamba hatua moja ambayo ameipiga klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ana imani hatua hiyo itaweza kumfikisha fainali. Maana akienda kule basi ataenda kulinda kile alichonacho, huku naye akijagiza kuhakikisha anaendelea kujiweka katika mazingira mazuri kwa kuendelea kupata magoli mengine ambayo atakayomfanya sasa moja kwa moja kwenda katika hatua ya fainali, ambapo itakuwa ni rekodi kwa klabu ya Yanga kama endapo itafika fainali ya michuano hii.
Ameshaweka rekodi kufika nusu, robo, lakini pia itakuwa ni rekodi ya tatu. Kufika tu fainali ni rekodi nyingine. Kuwa bingwa bila shaka itakuja kuwa ni rekodi nyingine, kuwa klabu pekee iliyobaki katika hivi sasa michuano ya Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Yanga. Umezungumza kuhusiana na maandalizi. Unadhani kwamba mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Yanga, tumeona walifanya mabadiliko ya mfumo wa uongozi, tukamuona mpaka injinia amekuwa rais wa klabu ya Yanga, uchaguzi ukafanyika na wakaahidi kwamba tutahakikisha tunawapatia makubwa klabu ya Yanga, mashabiki na wanachama wa Yanga watafurahi. Unadhani mabadiliko hasa yamekuwa na tija? Tulishuhudia pia wakienda kujifunza kutoka Spain, wakiomba urafiki baadhi ya klabu huko barani Afrika ambazo zimefanya vizuri, lakini hata kule Sevilla tulishuhudia Sevilla pia wakijifunza, wakifundishwa namna mfumo wa uongozi ndani ya timu. Nadhani kwamba mafunzo yale ambayo Yanga aliyapitia, aliyastadi mwanzoni kabisa, ndiyo haya ambayo tunaona kwamba mafanikio yanaanza kuonekana.
Unajua, unapokuwa na watu wa mpira ndani ya klabu yako, kila kitu unachokiona kwa mwenzako utakitamani uwe nacho. Ndio Yanga tija ambayo alikuwa ameitengeneza. Alitengeneza wigo mpana sana wa kuona kwamba kila aliyefanikiwa aliweka jitihada za kina akafanikiwa. Na mimi sitaki kukaa chini ili kufanikiwa na kurudisha hali, hamasa na timu kama timu iwe timu kweli, ni lazima nitoke hapa nilipo nisogee mbele. Sasa wakati Yanga anahangaika na hili, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua Yanga anatafuta kitu gani. Kila mtu alikuwa anabeza kwamba huyu anakwenda, sio anaunganisha ndugu na wazungu, sio anafanya nini, sio anafanya nini. Hivi vitu mara nyingi ukiviangalia vinajenga tija sana kwenye club. Kwanza kujua mwenzako basically anafanya kitu gani. Na ukishajua mwenzako anafanya kitu gani, ukaweka malengo ya kufika pale alipofikia yeye kwanza. Kwa sababu jiangalie wewe ulipo. Huyu mtu yupo kwenye 3, wewe upo kwenye 0. Sasa kama upo kwenye 0, ili ufike kwenye 3, toka hapa mfuate huyu kwenye 3, muulize, bwana umefika fikaje hapa kwenye 3? Akishakwambia, angalia na uwezo wako. Je, naweza kufika pale? Siwezi, nifanyeje? Eh bana, hii klabu sio ya kwangu, ina wenyewe. Waite wenyewe, waelezeni. Bwana, sisi tumetoka hapa, tumekwenda hapa. Baada ya kufika hapa, huyu anasema ili kutufike hapa ni lazima tufanye 1, 2, 3, 4. Lakini sisi uwezo wetu unaishia hapa namba 2, tunafanyaje? Sasa sikiliza wenye uchungu na timu. Na ndio maana narudia tena kusema mambo ya mpira wape watu wa mpira. Yanga walitafuta watu wa mpira wakawapa kazi ya kufanya. Sasa watu wa mpira wamewaonyesha kwamba mpira unatakiwa ufanywe hivi. Sasa si kosa kufanya kile walichokifanya, japo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kwamba Yanga wanakuwa wanapoteza muda. Kwa sababu mara nyingi shabiki huwa anataka matokeo. Hataki kitu kingine chochote, wala hataki kujua kama mchezaji anatakiwa kupata mshahara, mchezaji anatakiwa kupata posho, sio anataka kupata jezi nzuri, sio anataka kufanya nini. Unajua, ili ufanikiwe kwenye michezo, hata kutaka kuuza jezi, ili jezi yako iuzike, hata kama unauza jezi moja 300,000 au milioni, hakikisha kwamba klabu yako kwanza inafanya vizuri, ili mtu avae ile jezi ya 300,000 kwa utashi wa kuona kwamba anavaa jezi ya mtu ambaye anafanya kitu ambacho kizuri. Huwezi ukawa na timu ambayo kila siku inafeli, alafu utegemee utauza jezi hata shilingi 30,000 ukauza. Biashara hapa hakuna. Hapa biashara hapa hakuna. Hata mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza kwako hawezi kuja kuwekeza kwenye biashara kwenye klabu ambayo ina drop down. Angalia Simba na Yanga, mikataba mingi wanaipata. Kwa sababu gani wanapata mikataba? Wanapata mikataba kwa sababu klabu zao ndio klabu ambazo zinafanya vizuri kwa mara nyingi. Kwa nini vilabu vidogo havipati hivi thamani? Hazipati hivi thamani kwa sababu vilabu vidogo hakuna mtu wa kuviinua. Na ndio maana nimesema mpira mpe mtu wa mpira. Tuache hizi bla bla hizi za kusema kwamba fulani anafaa pale, fulani anafaa pale. Hapana. Uongozi wa mpira huwezi kufananisha na uongozi wa kitu kingine, kwa sababu mpira unachana na falsafa nyingi. Mpira una vitu vyake. Sasa vitu vya mpira wape watu wa mpira. Mimi nilishangaa kitu kimoja, samahani kidogo, natoka nje ya swali lako. Amekuja kocha timu ya taifa. Within 2 days mwalimu anatangaza kikosi cha timu ya taifa. Unajua, nilikaa nikajiuliza kwamba anawezekanaje mwalimu akafika leo, kesho akatangaza timu? Maana yake yule mwalimu alibebewa majina ya wachezaji akapelekewa. Sasa mwalimu anapelekewa majina ya wachezaji, Falsafa ya mwalimu anaenda kwenda kufundisha falsafa ipi? Amefika leo, kesho kutwa ndo kuna mchezo hapo, najua unachezwa. Mwalimu amefika leo, leo hii hii kabla hajaenda hotelini amepewa majina ya wachezaji. Kesho wachezaji wanatakiwa waje kambini. Wachezaji wapo kwenye vilabu. Wanapokuja kambini kesho, manake mwalimu ataonana na wachezaji kwenye saa 11:30, saa 12 jioni. Wanakwenda kufanya mazoezi katika ni tuseme dakika za mwisho. Sasa mchezaji anayekuja kufundishwa na mwalimu huyu, hebu tujiulize anakwenda kutumia falsafa ya mwalimu wa mfumo upi? Kwa sababu mwalimu hajafundisha timu. Tunakwenda tunavuna matokeo ambayo si rafiki, tunajisifu kwamba timu yetu bwana, unajua timu ya taifa hii timu yetu tushaizoea bwana kufanya vibaya kiasi hiki. Sifikiri kama kweli watu walifanya hiki kitu kwa kutathmini kwa mbali. Mwalimu lazima umpe muda afundishe timu. Tazama Mwalimu Micho alikuwa Tanzania hapa hapa. Wakati yuko Tanzania ule uthamani wake hatukuuona. Tukamwacha Mwalimu Micho akaenda zake. Mwalimu Micho amekwenda Uganda. Leo hii Uganda watamani kumwacha Mwalimu Micho kwa sababu aliwatoa kwenye zero. Sasa hivi Uganda tukisema kwenye piki ya mpira ukanda wetu wa CECAFA, Uganda hapo kwenye piki like 5 times kule juu. Amecheza AFCON, amecheza mashindano mengi amecheza, lakini anapeleka pale ni Mwalimu Micho. Kwa sababu gani? Wamempa muda, katengeneza timu, alitengeneza timu, kavuna alichokipata. Ndio hichi ambacho Yanga amekifanya sasa hivi. Within 4 years Yanga walikuwa wanatengeneza timu na kutathmini klabu yao. Baada ya kutengeneza timu wakakuta kile wanachokifanya kinakuwa kiko hovyo, wakatafuta sasa timu, wakavunja akaunti, wakanunua wachezaji wakawaweka, wakampa mwalimu timu. Watu wanambeza mwalimu, viongozi wa Yanga ni watu wa mpira, wakaona kwamba hawa wanambeza mwalimu kwa sababu wao wanachokiona wanataka matokeo. Lakini huwezi kupata matokeo kwa siku mbili. Yanga wakamkabidhi Mwalimu Nabi, fanya unachokitaka. Mwalimu Nabi kaichukua timu ya Yanga ikiwa Yanga ile ambayo dhaifu hali. Mwalimu Nabi kakaa na timu, kasajiliwa wachezaji wazuri, kafika na timu, kakaa nayo kwa muda mrefu. Leo hii ukiongelea Yanga katika historia ya mpira, mimi nafikiri tayari tumerudi kule ambao tulikuwa tunakuhitaji sasa, kwamba Yanga ni mpira ina deserve kupata wanachokitaka, kwa sababu kwanza wamempa mwalimu wa mpira nafasi kwamba yeye sasa atengeneze timu ya mpira. Ametengeneza timu ya mpira. Yanga amemwamini kwamba huyu ni mtu wa mpira. Sasa tukimwacha afanye kazi zake, atatuofa kile kitu ambacho sisi tunafanyaje? Tunakihitaji. Na leo hata ukiangalia timu ya Yanga ndani ya dakika 45 kama hajapata matokeo, unajua kabisa Mwalimu Nabi kwa sababu timu amekaa nayo muda mrefu, substitution anatakiwa kwenda kuifanya, atapata matokeo. Nilikuwa nimekaa juzi naangalia mpira wa Yanga na Marumo Gallants. Nilipoangalia mpira nikasema niko na watu pale, nikamwambia unajua Yanga wanakwenda kukosea kwa sababu Yanga imeshakaa muda mrefu. Hata ukikaa tu ukiangalia unajua mfumo wa Yanga fulani ndo anaharibu ule mfumo, kwa sababu tumeshaizoea Yanga ikicheza inacheza hivi. Nilimwambia mtu Aziz Ki ananikoroga timu pale katikati. Kwa nini? Nikamwambia angalia mwalimu anapiga kelele sana Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki ana panic kwamba yeye anataka kulazimisha tupate matokeo, lakini hayuko ndani ya piki ya mwalimu, kwamba ameshatoka sasa anaongeza ujuzi wake tofauti. Baada ya muda si mrefu nikamwambia Azizi anacheza pale katikati. Mpira anaocheza yeye ni kwamba mipira yote ile inayokuwa inapotea pale katikati, yeye ndo anatakiwa achukue ile mipira, atengeneze mipira kwa Vawaz, watu wa pembeni. Lakini anachokifanya Azizi, anachukua mpira, anasogea nao mpaka kwa Jesus. Huyu hapa kabisa anampa mpira mguuni. Kipindi anachukua mpira anampelekea yule mtu mguuni, wala tunakuwa wameshauri kukaba. Wanapokuwa wamekaba, huyu hawezi kufanya chochote kwa sababu lazima yeye atumie akili moja kwamba lazima nipasue kwa uwezo wangu afu nimpe mtu mpira akiwa kwenye nafasi nzuri. Wale watu ni watu wana nguvu, hawawezi kupa clear chance. Kwa hiyo Jesus Moloko alikuwa anaonekana sasa hana kazi anayoifanya huko pembeni, kwa sababu ukitazama Aziz Ki anachelewesha mipira. Nikamwambia huu mpira kama utapata mtu anaweza akatembea nao kwa haraka, Yanga wanaweza kupata goli, kwa sababu hawa watu wanataka goli la ugenini, na ndio maana Marumo wote wamekwenda juu. Sasa kama utapata mtu mwenye kuweza kukimbiza mpira ndani dakika hizi, Yanga atapata goli. Ikatokea reflection moja ilipigwa, ukaenda ule mpira pembeni kwa Kisinda, alivyokimbia akaenda akatoa mpira ndani ya nani ya 16. Aziz Ki aliupress ule mpira likapatikana goli. Kuna mtu mmoja aliniambia, kaka, nenda kasomee ukocha. Nikamwambia kwa sababu zipi? Akasema ulionaje kama hiki kitu kinaweza kaka namna? Nikamwambia tazama Marumo wanavyocheza. Wanakuja wote juu kutafuta goli la ugenini. Sasa goli la ugenini unalipata vipi? Ni lazima uhakikishe mpinzani wako amekuachia nafasi. Yanga huku nyuma mabeki wanaocheza wote wako makini, hawaondoki mpaka ndani ya uwanja, katikati ya uwanja. Wako nyuma. Sasa hii inalizofu kwamba hawa watu wanapokuja juu kule nyuma kuna baki kuko wazi. Lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kukimbia spidi na kututafutia goli.
Yanga wamepata goli. Baada ya kupata goli wakasema, si unaona Aziz Ki kafunga. Nikamwambia Aziz Ki kufunga sio kazi yake iliyokuwa imempeleka uwanjani. Aziz Ki kazi yake yeye ni kazi yake kutengeneza mipira, wachezaji wengine wafanyeje? Waweze kuitafutia timu goli. Tazama mpira utakapochezwa sasa hivi. Hawa Marumo watapanda juu. Azizi atafanyaje? Wakati Azizi anafunga goli, Nabi anasimamisha mtu anamtoa Aziz Ki. Sasa kaka wewe hii kitu umejuaje? Nikamwambia ukistudy Azizi mipira mingi sana ilikuwa inakufia kwake kwa sababu anachelewa. Sasa tazama Bernard kwa sababu yuko na spidi. Angalia mtu kama Salum Abubakar Shwaboy anakuwa anachukua mipira afu huwa anapiga kwenye nafasi. Sasa timu itacheza. Na kweli Yanga imecheza, imedeserve kupata kile anachokihitaji kwa sababu mwalimu amekaa na timu muda mrefu, ameistudy timu, anajua mchezaji fulani yuko weak, mchezaji fulani yuko nje ya matokeo ugenini. Hususan ndio utafanya matokeo ya draw. Hutakiwi kwenda kuzuia. Ni kwenda kutengeneza watu ambao wanaweza kukimbia na kuwaonyesha watu kwamba mkitoka sisi tunaweza kusababisha swala lingine huko nyuma. Kwa hiyo wale Marumo wakifika kule watazuia zaidi kuliko kwenda kushambulia. Kwa sababu sisi hatuhitaji matokeo ya kwenda tena kuumia. Tunahitaji matokeo sasa ya kwenda kuchukua kile tulichostahili tukarudi kutengeneza mazingira yetu. Tumemaliza. Sasa nani wanaokwenda kuumia? Marumo atakwenda kuumia kwa sababu kwanza anacheza nyumbani. Anatafuta matokeo ambayo Yanga wameshaficha. Sasa hatuna sababu ya sisi kwenda kule kwenda kuzuia. Hatuna sababu ya kufanya hivi. Ni kwenda kuweka watu ambao watafanya wale Marumo wasipande. Kwa hiyo lazima tutengeneze wigo mpana. Mimi nashauri wa Tanzania wa wenye kusema wana uwezo na nafasi wanayo, tuungane na timu ya Yanga. Tuacheni hizi dhamira za Simba na Yanga. Tuacheni hizi chuki ambazo hazijengi mpira. Mpira unajengwa na watu wanaopenda mpira. Mpira unajengwa na watu ambao ni wamoja. Leo hii Yanga wameweka umoja, wamefika hapa walipofika. Kwa nini tusiunganike tukaongeza nguvu pale kwa Yanga alipofikia ili tujenge Tanzania iliyo bora? Kwa sababu ukiongelea Yanga umeongelea Tanzania, achana na ushabiki wetu sisi wa ndani. Ushabiki wetu utaendelea kuwepo mpaka dunia inakwisha, kwa sababu timu zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa nini tusiendelee kuwasapoti hawa ambao wameonyesha kwamba wanaweza kufanya kitu cha kuweka mapinduzi na tukaonekana ndani na nje ya nchi hii, kuliko kuanza kukaa tunaendelea kulumbana bila sababu za msingi? Tumekwenda kwenye klabu bingwa, timu yetu imeishia robo finali. Kitu cha kufanya, wakae chini kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka washabiki. Waangalie tumekosea wapi, warudi. Bado mpira unachezwa kwa sababu dunia haiishi kwa sababu Simba katoka, dunia inaendelea. Yanga amefika hapa alipofika, amedeserve kufika kwa sababu amejenga umoja, ushirikiano, mshikamano, msikilizano na kuweka watu wa mpira. Sasa hili tukilifanya, kila mtu atatamani kuona Tanzania kuna kitu gani. Sasa hivi tazama tunachokifanya. Unaweza kwenda Ghana unachukua mchezaji wala hajiulizi anakuja kucheza Simba wala Yanga. Anaona kwamba mimi ninakwenda niko very comfortable kuja kucheza Simba wala Yanga na Yanga. Unakwenda ukienda Kongo unakuta kuna mchezaji ambaye yani yeye yuko tayari, yuko standby. Akisema anakwenda Simba Yanga, hata kama akisikia anakwenda sio Azam, anakwenda sio Singida, anaona nenda Tanzania yeye. Yuko tayari kwenda kuona kwamba Tanzania kuna mpira. Sasa hivi ndio vitu vya kuving'ang'ania sasa hivi, kwamba tumpe huyu aliyetangulia kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kutufikisha anapotaka. Tukishafika kwenye hii top key ya Yanga anayotaka kutuonyesha, tukiipata, maanake tuna uwezo hata kwenda kujiunga na vilabu vingine vikubwa. Ukimwambia bwana mimi nahitaji mchezaji kwako, anaweza akajua bwana huyu mchezaji anakwenda, ngoja nimtoe kwa mkopo kwa sababu haendi kutia hasara. Mwangalie Baleke amekuja kwa mkopo, lakini ndio mchezaji ambao ukimwona value yake pale Simba ni kubwa. Ukimpa mpira anakuofa kitu ambacho hukitegemei. Sasa kama yule amekuja kwa mkopo, tujiulize kwamba tukiweza kupata hiki Yanga anachotaka kutuofa kwa leo hii na tukajulikana kote kwamba Tanzania kuna timu imechukua kombe la shirikisho. Tanzania klabu zake ukizipa kombe la nani la klabu bingwa anafika nusu finali au anafika robo finali. Kwa matatu kimpeleka mchezaji kwa mkopo haendi kupoteza ubora, bali anakwenda kutengenezwa kuwa bora zaidi, afu tutamchukua atakuja kuwa bora kwetu.
Sasa tukiwa tunafika mwishoni kabisa katika mazungumzo yetu hapa, kwa dakika moja tunataka tuzungumzie kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo hivi sasa ikiwa imesalia michezo mitatu tu, lakini huku juu nazungumzia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, hakuna shaka. Huku mwishoni katika harakati za kushuka daraja nazungumzia Ruvu Shooting, KMC, Mbeya City, huku chini kuna mtifuano ikiwa imesalia michezo mitatu, na leo hii Ruvu Shooting atakuwa ugenini akiwakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Unaiona Ruvu Shooting ikisalia ligi kuu ama nini kifanyike kwa dakika moja tu?
Mimi nafikiri Ruvu Shooting kwenye hizi mechi tatu Kama anaweza kufanya kitu, anaweza kufanya, kwa sababu ni timu ambayo iko muda mrefu kwenye ligi kuu. Na ukiangalia timu ambazo zinatishia kushuka daraja na timu ambazo zipo katikati, achana na ile top 4, ile ina ulimwengu wao. Alafu hapa katikati na huku mwisho nao wana ulimwengu wao. Hawa katikati na mwisho ulimwengu wao ni mmoja. Kwa hiyo Ruvu Shooting kama wanaweza kujitoa kwa 100% wanaweza kasalia ligi kuu.
Leo hii wanaweza kapata matokeo dhidi ya Simba ambaye ametoka kufungwa na Azam katika Confederation.
Inawezekana kwa sababu Simba huyu huyu unayemwona wewe ni mkubwa, ameweza kudraw na nani na timu kama Mbeya City. Simba hii hii ambayo tunaizungumzia leo. Kwa hiyo matokeo ya mpira mimi nafikiri ukijituma Mungu anakupa. Matokeo ya mpira hayana kusema kwamba labda nifanye kitu kingine tofauti nitapata, hapana. Ni kujituma tu. Ukijituma utapata. Hata wao wakijituma wanaweza kupata matokeo, kwa sababu si kitu cha kushangaza. Tazama Namungo alivyocheza na Simba. Hakuna mtu anategemea Namungo anaweza kupata draw, lakini alijituma akapata through, akapata pointi moja pale, tayari inaweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata wao wakijituma wanaweza kupata matokeo ambayo hawayaamini na wakabaki ligi kuu.
Huyo ni mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Athumani Mbegu, hasa tukiangazia kuhusiana na tathmini ya michuano ya kimataifa kwa klabu ya Simba na Yanga pamoja na sajili zao, lakini bila kusahau tumemulika kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo tumeangazia nafasi za huku chini kabisa, ambapo kuna timu kadhaa zinapambana kuhakikisha zinajinusuru katika kushuka daraja. Ruvu Shooting akiwa ni miongoni mwao mwa timu hizo tatu za chini kabisa ambazo kila mmoja amesalia na michezo mitatu. Katika michezo mitatu wanahitaji kuhakikisha wanafanya vyema, huenda majaliwa ya Mwenyezi Mungu akaendelea kusalia kunako ligi kuu msimu ujao, lakini wasipopata matokeo mazuri basi safari imeiva hasa kurudi walikotoka, yani walikotoka ligi daraja la madaraja ya chini kabisa huku. Lakini tumemsikia mchambuzi akizungumzia, akitoa ushauri kwa klabu za Simba na Yanga akisema watumie scout hasa katika masuala mazima ya usajili. Ili uweze kuwa na timu bora unahitaji kuwa na wachezaji bora, ambapo usajili ndio unaenda kuamua ubora wa timu, hasa kwa wachezaji wa kimataifa. Unaenda Ghana, unaenda Kongo, unaenda Zambia, basi ukienda huko basi nenda kamulike kuwapata wachezaji wazuri ambao watakuwa na tija katika kuja kuchagiza kuifanya timu yako kufikia malengo yale ambayo unakusudia kuyafikia. Na ukifanya ndivyo sivyo, ndio yale ambayo tunashuhudia wachezaji wengine wanakuja hapa wanawekwa benchi na wachezaji wazawa. Wapo majina tunaye wachezaji ya kimataifa ambao wanawekwa benchi na wachezaji wazawa. Lakini bila kusahau amezungumzia kuhusiana wachezaji wa zamani kwamba vilabu hivi basi vinapaswa kutumia wachezaji wa zamani katika kuhakikisha wanatoa ushauri wao nini wafanye kuhakikisha basi wanaweza kufikia malengo yao, yani kufanya vyema, kwamba ili timu iweze kufanya vizuri basi inahitaji ushauri kama ambavyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilivyoenda kupata ushauri kutoka La Liga, lakini bila kusahau Senzo Mbatha ambaye alikuwa pia mtendaji afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, pia waliweza kutoa mchango wao hasa kwa hiki ambacho kinaanza kuonekana, mafanikio ambayo yanaanza kuonekana ndani ya klabu ya Yanga. Mwaka jana waliweza kuchukua baadhi ya vikombe ikiwa ngao ya jamii, lakini bila kusahau RFA pamoja na ligi kuu. Na msimu huu kuna dalili tayari ligi kuu anaenda kuichukua. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo yanatokana na maboresho ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo vilabu vingine basi vinapasa kuiga kama ambavyo Yanga kipindi kile walisema inaiga Simba hasa katika masuala mazima ya mabadiliko, lakini wanaweza kawa wameiga, lakini amekuwa na tija kwao. Na kufika hapo ndio nafika tamati katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Jina langu naitwa Akrem Kumbata.